Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Kadhi Mkuu, mashehe wetu nyote mlioko hapa, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, wafadhili wetu, ndugu zangu waumini, mabwana na mabibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa kwa sala ya Ijumaa, lakini vile vile katika ufunguzi rasmi wa msikiti wetu huu leo. Nimesimama kutoa shukrani. Naomba nichukue fursa hii nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa msikiti huu pamoja na wafadhili wetu kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa msikiti wetu leo. Shughuli hii ilikuwa ifanyike Ijumaa iliyopita, nikapata dharura, nikawaambia kwamba nitakupeni mtu mwingine aniwakilishe ili aufungue msikiti, tusije tukachelewa Ramadhani tukute tushafungua watu waendelee kuutumia. Lakini wao kwa mapenzi yao wakanambia tuko tayari kusubiri wiki moja zaidi mpaka Ijumaa ijayo ili uje wewe mwenyewe kufungua. Kwa hivyo nasema asanteni sana kwa heshima kubwa mlionipa. Naichukulia hii ni heshima na mapenzi makubwa kwangu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Lakini vile vile nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu kwa wafadhili wetu. Mwanzo kama tulivyoambiwa hapa, alianza Mzee Zakaria, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Huyu ni mtu wa kheri sana, sote ni mashahidi na mie binafsi shahidi kwamba kuna misikiti mingi, madrasa nyingi, visima vingi, mambo ya khairati kadha wa kadha marehemu Mzee Zakaria ameyafanya, na kwa maana hiyo hatuna budi kumwombea dua Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, amwingize katika pepo yake inshallah. Lakini baada ya Mzee Zakaria akaingia Bwana Yakubu katika kukamilisha sasa msikiti huu, na leo tuko hapa, msikiti umekamilika, na kwa maana hiyo naye tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa kazi kubwa aliyoifanya, si msikiti huu tu. Mimi binafsi nishafuatana naye Bwana Yakubu katika misikiti kadhaa na kwa khairati nyingi, si ujenzi wa misikiti tu, kwa mambo mengi wanayoyafanya ya kheri, tumefuatana, tumeambatana, na kwa maana hiyo nashuhudia hawa ni watu wema sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sasa baada ya kutoa shukrani hizo, kwa ufupi sana niseme maneno machache. La kwanza niongezee pale aliposema khatibu wetu leo Sheikh Othman Maalim juu ya kutumia msikiti kwa kusali. Ndugu zangu, hili ninalisema kwa sababu alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia ndani ya nchi yetu misikiti mingi sana inajengwa mizuri ya kisasa, inashindana kwa uzuri, na mimi nayajua hayo kwa sababu mingi nimeombwa kwenda kuifungua. Tunalotaka kusisitiza hapa ni kuitumia misikiti. Inajengwa ili watu waswali, lakini mara nyingine unakuta misikiti iko wazi mno, safu chache, na msikitini unakuta safu mbili, safu moja. Kwa hivyo tuna wajibu wa kuhimizana, wa kukumbushana kuitumia misikiti. Nitafurahi sana nikisikia kwamba msikiti huu huwa unajaa. Nitafurahi sana maana Ramadhani imebaki siku chache, watu waje kwa wingi kama huu, wasali sala za fardhi na tusali sala za sunna ikiwemo tarawehe. Sheikh akatuambia hapa tarawehe inakuja mara moja kwa mwaka, mwaka hadi mwaka. Tuhimizane kusali sala za faradhi, lakini tuhimizane.
Ili tuweze kuwa na watu watakayoitumia hii misikiti, tuna wajibu wa kuwasomesha watoto wetu. Vijana wakikosa elimu ya dini hawawezi kuja kusali. Na hapa tumeambiwa kwamba umejengwa msikiti, umejengwa na madrasa. Kwa hivyo tujitahidi kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu ya dini ili waweze kuja kuitumia misikiti hii. Napenda niwashukuru Sheikh Khalid kasema hapa, madrasa zetu nyingi ziko katika hali mbaya. Maombi mengi yanakwenda kwenye ofisi ya Mufti. Kwa pamoja tuyapokee maombi haya, tuwasaidie kadri itavyowezekana ili mazingira ya kusomesha watoto wetu katika madrasa zetu yawe mazuri. Vijana hawa tusipowasomesha mapema, baadaye hawawezi kuwa katika mstari tunaotaka. Lazima elimu ya dini ifundishwe mapema. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba kwa pamoja tupokee maombi haya, tuhakikishe kwamba tunawasaidia kila mtu kwa uwezo wake. Ukiweza kutoa kitasa tu basi umesaidia. Anayeweza kutoa dari ceiling board atoe, anaweza kutoa mafeni atoe, alimradi mazingira yawe mazuri, vijana wetu wasome katika mazingira mazuri. La tatu ambalo ningependa niwahusie ndugu zangu ni kuitunza misikiti yetu. Alhamdulillah, ujenzi mzuri wa kisasa, misikiti inapendeza, inashindana kama nilivyosema, mengine ina air condition. Mwezi wa Ramadhani nimekwenda misikiti kadhaa mimi, inafungwa na air condition zinawaka, basi alhamdulillah unasali tarawehe hupati tabu kabisa ya joto wala nini. Lakini tunayo changamoto ya kuitunza misikiti, na isipotunzwa misikiti hii haiwezi kudumu. Baada ya siku chache mafeni yatakuwa hayawaki, mifereji kule kwenye kutawadhia itakuwa imeharibika, rangi itakuwa imeshabadilika. Lazima tutunze, lazima kuwe kuna mpango maalum, na niwaombe uongozi wa msikiti mtayarishe mpango maalum wa fungu la kutunza, wa fungu la kukarabati, wa fungu la kuwalipa wanaohudumia misikiti. Na hii haiwezi kutoka kwingine, lazima itoke kwa waumini. Kwa hivyo tunaomba pale ambapo mtaombwa mtoe sadaka zenu kwa ajili ya fungu hili, basi tuwe wepesi wa kufanya hivyo, ili tukija mwaka mmoja ujao tukute msikiti uko hivi hivi kama ulivyo tunapokabidhiwa. Hii ni ombi langu kwa waumini wa hapa. Mwisho, katika ushauri wangu mnaotoa ni lile ambalo limesemwa hapa katika risala, nalo ni kutatua misikiti itumike kutatua changamoto za jamii. Bahati nzuri limesemwa kwenye risala, maana yake mpango huo upo, na ninashukuru msomaji wa risala. Inshallah kwenye jambo hili basi mambo yanayohusu jamii zetu hapa yazungumzwe ili yatafutiwe changamoto, maana hiyo ni moja ya shughuli zinazopaswa zifanywe na misikiti yetu. Ndugu zangu, kwa leo haya niliyoyasema yatoshe. Natambua tuko hapa kwa ajili ya swala ya Ijumaa na kufanya ufunguzi rasmi. Nisingependa nirefushe maneno, lakini mwisho risala imetuambia hapa kwamba ombi tumfikishie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania shukurani kwa uongozi imara wa nchi yetu na amani tuliyokuwa nayo. Na mimi napenda nilibebe hili. Ni kweli ndugu zangu, bila ya amani, bila ya umoja, bila ya mshikamano tuliokuwa nao, tusitegemee maendeleo ya aina yoyote. Kwa hivyo tunashukuru uongozi kwa kutudumishia amani tuliyokuwa nayo bara na visiwani, na inshallah Mwenyezi Mungu kwa amani hii atatuwezesha tufanye mambo mengi ya kimaendeleo. Sasa baada ya kusema hayo, napenda nitamke rasmi kwamba msikiti wetu huu wa Ihtiswam nimeufungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum.